Makofi bado sijayasikia. Kwa kweli Mungu awabariki tu kwa hayo makofi ya mwenyekiti wa serikali za mitaa, lakini makofi ya kumpigia Bwana Yesu tunapigia juu, kumaanisha kwamba Mungu wetu yuko juu sana. Kuja kutuchukua na sisi. Mungu awabariki. Nashukuru sana binti. Karibu kwenye idara yetu ya wanawake. Tungejua kwamba na wewe utakuja kushuti ni mwanamke, tungekuletea sare. Bahati mbaya mwakani njoo utakuta sare iko hapa. Haleluya. Tunakukaribisha kwenye kanisa letu la Tanzania Assemblies of God, tukiwa na mchungaji wetu kiongozi baba yetu Elia Ramadhani Lugwami na mama yetu mama mchungaji Lugwami anaitwa Christina, naye ni mchungaji. Tunakukaribisha sana. Tunaye mchungaji wetu Mama Msungu, Mungu akubariki sana sana. Kwa kweli tunajisikia vizuri, lakini tuko na Mama Mpinga, kamanda wa zamani. Tuko kama benchi la ufundi. Benchi la ufundi bado lipo kazini. Hajafika Mama Chuto, lakini Mama Mpinga ni benchi la ufundi imekaa pembeni. Kwa hiyo kitu kikienda kinyume, tuko tayari kwa ushirikiano kama wanajeshi. Haleluya. Wakati wana shairi, karibuni shairi. Unaruhusiwa kusindikiza, unaruhusiwa kusindikiza kwa madaha kabisa. Usisahau Mungu ametutendea makubwa. Sana. Haleluya. Bwana ametenda wanawake. Mungu amefanya mambo makubwa.
Bwana ni fahari yetu.
Ametenda makuu.
Mungu wetu atukuzwe, yeye Bwana wetu ndiye.
Ni vema tumuinue, yote amefanya yeye. Twaomba mtusikize, shairi twawaletea. Yeye ndiye Mungu wetu na ndiye fahari yetu. Wanawake wa Machimbo, leo tuna letu jambo. Tulipanga mipango, twatimiza kwa vitendo. Imefunguka milango, tumefikia malengo. Yeye ndiye Mungu wetu na ndiye fahari yetu. Kanisa twawashukuru kwa wenu mshikamano, twatumika kwa uhuru na kutimiza maono. Hatutaki kukufuru, mmetushika mkono. Yeye ndiye Mungu wetu na ndiye fahari yetu. Mchungaji kiongozi na wote wasaidizi, kweli mnafanya kazi, hata walipa Mwenyezi. Ninyi ni wema wazazi, wala sio wabaguzi. Yeye ndiye Mungu wetu na ndiye fahari yetu. Wanawake jeshi kubwa, Mungu ametuamini, tutayafanya makubwa tukiwa nayo imani. Mungu wetu anaweza, Kumshinda ni nini? Yeye ndiye Mungu wetu na ndiye fahari yetu. Viongozi wa kanisa, twajua mnajitoa, wanawake twapongeza, maana hamjapoa. Msichoke kuongoza, nasi na tutajitoa. Yeye ndiye Mungu wetu na ndiye fahari yetu. Washirika kwa pamoja, tuamkeni kabisa, tusiwe wa kungojea kulazimishwa huduma, tuamue kujiongoza, kufanya kazi ya Bwana. Yeye ndiye Mungu wetu na ndiye fahari yetu. Mwishoni tumefikia, asante kutusikiza. Ujumbe tumeutoa, tena tumesisitiza, twajua mmepokea na mtautekeleza. Yeye ndiye Mungu wetu na ndiye fahari yetu. Mwishoni tumefikia, asante kutusikiza. Ujumbe tumeutoa, tena tumesisitiza, twajua mmepokea na mtautekeleza. Yeye ndiye Mungu wetu na ndiye fahari yetu.
Bwana ndiye fahari yetu.
Ametenda
Ametenda makuu.
Shairi hili limetungwa na idara ya WWK na kusoma kwenu na Happy Ngoje na
Catherine Isaac na
Simflosa Ruzabiko na
Salome James. Kwa pamoja tunasema Bwana ndiye fahari yetu.
Ametenda makuu.
Bwana ndiye fahari yetu.
Ametenda makuu. Makofi, makofi. Wanawake vigelegele. Unaruhusiwa kuwapokea. Unaruhusiwa kuwapokea wanawake hawa. Haleluya. Ngonjera mkiwa mmejipanga. Mungu ametutoa kwenye nyumba ya utumwa. Ametenda kutuweka kwenye bungalow. Hey. Mungu ametuweka kwenye kiota. Hey. Hey, come on. Hey, ametutoa kwenye kajumba kadogo. Ameenda kutuweka mahali sahihi. Vigelegele wanawake. Hey, come on. Hata sijasikia miluzi kwa baba. Jamani, acheni roho mbaya basi. Sisi ni siku ya Segesela. Segesela ni siku yetu. Usikasirike. Furahi, leo ni siku yetu. Leo tunajiachia hapa leo. Yes. Yaani tunakuomba, tuna ratiba. DJ, asante, asante DJ. Msikasirike, furahini. Leo ni siku ya wanawake. Ehe. Sasa kama ni siku ya wanawake, hebu basi furahi pamoja na sisi. Wababa, siku yenu inakuja, tunahesabu kama miezi miwili tu. Na sisi huwa tunashangilia mpaka tunajikanyaga. Tunajisikia vizuri tukiona baba wamesimama, wanashangilia, wanafurahia pamoja na wake zao. Ampa mbele na wanawake wa Kitunda walivyopendeza namna hii. Kama utashangilia nitakuita mchawi. Usijui umelogwa na nani. Nilikuja na bodaboda mmoja anamwambia mwenzake umelogwa nini? Nikamwambia kulogwa Kitunda ni kitu cha kawaida tu. Kitunda wanaloga sana, hakuna siri, wachawi ni wengi. Kwani nani asiyejua? Lakini nikamwambia lakini sisi tuliokoka tuko salama na Bwana. Hakuna wa kutuloga. Haleluya. Hakuna wa kutuweza. Wakaniambia Mama Kamwava, hizi biashara zako unazofanya, siku moja mganga wako atakufa. Nikamwambia mganga wangu akifa ni kwamba watu wote duniani hakuna hata huyu. Wameshaisha wote, ndio Yesu wangu atakufa. Kama atakufa tena utamuua mwenyewe. Lakini wakati huo hakuna Yesu wakufa, na mganga wangu mimi hafi, anaishi milele. Haleluya.
Karibu DJ. Unaruhusiwa kushangilia, unaruhusiwa kusindikiza. Hey! Sana tu. Ndio anayetufundisha huyu Yesu. Hatupungukiwi na chochote. Haleluya. Wanawake tuendelee sana tu. Na wewe ambaye hauji usisikie vibaya kutokuja kwako, ili uwe unakuja na sisi. Sana tu. Na safari hii mtabarikiwa mpaka mshangae. Yes. Jiachie, ni wimbo wako mwanamke.
Mchunga wetu sisi, hatutapungukiwa na kitu sisi. Yeye Bwana mwalimu wetu sisi, hatutapungukiwa na kitu sisi.
Jiachie mwanamke, hairudi nyuma, ndio imetoka hiyo.
Wanawake wote, wanawake wote,
Kumjua Bwana. Asante DJ, Mungu akubariki. Naona upako unaendelea. Ziko tu, msijali. Baraka, mbona mtazipata sana tu.
Bwana ni fahari yetu.
Ametenda makuu.
Bwana ni fahari yetu.
Ametenda makuu.
Wanawake, Bwana ni fahari yetu.
Ametenda makuu.
Kanisa, Bwana ni fahari yetu.
Ametenda makuu.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Twalisalimu kanisa kwa shangwe na vigelegele. Moyoni tuna furaha siku hii kuifikia. Bwana ni fahari yetu, ametenda makuu.
Leo tunaadhimisha siku yetu wanawake kwa mwaka mara moja kikanisa Tanzania. Tunaungana na maelfu ya wanawake Tanzania. Bwana ni fahari yetu.
Mungu ametupa neema wanawake wa Machimbo. Tunaye baba mzuri, anatulea vizuri. Pia mama yetu Christina na Flora wanatutunza. Bwana ni fahari yetu.
Bendera tunaishika, Yesu kumuinua. Kwa ujasiri twasimama, maono yametimia. Kiu yetu wanawake kumtunza baba yetu. Bwana ndiye fahari yetu.
Ametenda makuu.
Wamama ni jeshi kubwa, hilo linaonekana. Sana shujaa wetu na makomando alionao, mmetulea vyema, hamkuogopa vikwazo. Bwana ni fahari yetu.
Huu ni mwaka wa neema. Mungu tumemuona. Tunasherehekea siku hii kwa furaha na ushindi. Tutakula ubwabwa sisi na familia zetu. Bwana ni fahari yetu.
Tuyashike maagizo tunayopewa na viongozi, tena tujihadhari na mambo ya dunia. Bwana ni fahari yetu.
Ametenda makuu. Tufanye kazi kwa bidii ili tusiwe ombaomba. Mungu ametuahidi kubariki kazi ya mikono yetu. Kazi itatusaidia kutoacha kumtolea Mungu. Bwana ni fahari yetu.
Tuwaombee waume zetu na watoto wetu tuliopewa, tuwavalishe vizuri, tuje nao ibadani. Biblia inasema hilo ni jukumu letu. Bwana ndiye fahari yetu.
Jibidishe kwa Mungu upate matokeo mazuri. Ameahidi kubariki uzao wa matumbo yetu. Baraka za mwilini na rohoni zitamiminika. Bwana ni fahari yetu.
Kuwategemeza wachungaji sio agizo la viongozi, bali ni kibiblia. Kaa utafakari na sasa uamue kuingia kutekeleza. Bwana ndiye fahari yetu.
Ametenda makuu.
Wazee wa kanisa, Mungu awabariki. Mmetushirikisha huduma, nasi tunahudumu. Tunalishukuru kanisa, hamkuwa mbali nasi. Bwana ni fahari yetu.
Ametenda makuu. Tusiache kuomba na kumwombea mchungaji wetu. Tuliombee kanisa na familia zetu pia. Hakika tutamuona Mungu akidhihirika. Bwana ni fahari yetu.
Ametenda makuu. Kanisa tuungane kumtunza baba yetu, pia tushikamane na tunie mamoja, tuwe na kauli moja pamoja na nia moja. Bwana ndiye fahari yetu.
Ametenda makuu.
Tunamshukuru Mungu kwa mengi mazuri. Tunatamani kuendelea ila muda umetuishia. Tusiache kutumika mpaka tusubiri sikukuu. Bwana ni fahari yetu.
Bwana ni fahari